Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Zanzibar, Dr. Khalid Salum Mohamed amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuwaenzi na kuwathamini waasisi wa mapinduzi waliotangulia mbele ya haki kutokana na mazuri walioyafanya nchini. Ameyasema hayo katika maadhimisho ya wiki ya kuwaenzi viongozi wa kitaifa waasisi wa mapinduzi ya Zanzibar katika ziara na kusoma dua katika kaburi la aliyekuwa waziri kiongozi wa Zanzibar, Brigedia Jenerali mstaafu marehemu Ramadhan Haji Faki huko Mkwajuni, wilaya Kaskazini A, Unguja. Amesema kuwa wazee hao wamefanya kazi kubwa ya kupigania na kuleta usawa katika jamii, hivyo ni vyema kuishi kwa kuyaenzi mazuri walioyafanya.
Kwa hivyo hii dua ambayo tunaiomba hapa ni katika hizo sasa sadaka zake ambazo tunamuomba Mwenyezi Mungu azikubali na zimfike huko aliko. Mwenyezi Mungu aliweke kaburi lake hili liwe katika viunga vya pepo za juu insha Allah. Alitie nuru kaburi lake ili aendelee kulitia nuru, lakini pia amrehemu na amghufirie makosa yake yote aliyoyafanya. Wazee wetu hao walifanya kazi kubwa. Wakati mwingine tunaweza tukaona kama ilikuwa ni kazi ndogo hivi au nyepesi. Haikuwa kazi nyepesi, ilikuwa ni kazi kubwa ya kupigania walio wengi, lakini ya kuleta usawa katika jamii. Hatuna budi sasa kuishi kwa kuyaenzi haya walioyafanya yeye na wenzake. Nasema haya hasa vijana, tukumbuke tulikotoka, tuzidi kujenga amani na utulivu katika nchi yetu, lakini tuzidi kujenga mapenzi miongoni mwetu, kwamba mtu akishafika mbele ya haki mambo yanayomfaa ni matatu tu, amali zake zote huwa zimesita. Aache mtoto mwema ambaye atakuwa anamwombea dua. Na kwa mzee wetu Mzee Ramadhan Haji Faki, sisi sote ni watoto wema, lakini sadaka zinazoendelea, tuna hakika mzee wetu kafanya mengi, maana hata katika jitihada zao za kuleta uhuru katika nchi yetu, ukombozi katika nchi yetu ni sadaka. Sisi sote tunafaidika kutokana na kazi kubwa walioifanya wazee wetu hao. Kwa hatuna budi kuwaombea dua, lakini pia kuacha elimu yenye manufaa. Tumejifunza mengi kwake. Mimi namfahamu, sikuwa mbali alipokuwa akikaa. Kwa hivyo tumejifunza matendo yake mema na ambayo sisi viongozi tuliopo sasa tunaendeleza mafunzo yale tuliyopata kwao.
Aidha, Dr. Khalid amewataka vijana nchini kuongozwa na miongozo ya kitabu kitakatifu cha Qur'ani kwa kuitumia teknolojia katika kuendeleza maisha yao na kujenga mahusiano mema katika nchi.
Tunadhani kwamba teknolojia ndiyo maisha ya kutuongoza sisi, lakini maisha ya kutuongoza sisi ni maadili yetu. Maisha ya kutuongoza sisi ni dini yetu, ni kitabu chetu Qur'an. Teknolojia tuitumie katika kuyadumisha maadili yetu, katika kudumisha dini yetu, lakini pia teknolojia tuzitumie katika kuendeleza maisha yetu na kujenga umoja, lakini pia tujenge mahusiano mema.
Akitoa neno la shukrani, mmoja wa familia ndugu Ramadhan ametoa shukrani kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuendelea kuyaishi maono ya mapinduzi.
Naomba tuchukulie shukrani za dhati kwenda kwa Mheshimiwa Rais. Moja, kwa sababu nilikuwa karibu sana na mzee kabla kifo chake, na yajua maono ya wana mapinduzi kwa kuyasikia, kwa fikra zao, ukikaa nao, licha ya uzee aliokuwa nao, alikuwa na maono.
Dr. Mwinyi anayaishi maono ya wana mapinduzi moja kwa moja, anayaishi maono ya wana mapinduzi licha kuwaenzi.
Hii ni Zantime, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.